Okay.
Eh.
Asante sana Mr. Speaker sir. Leo mada ni tamu kabisa.
Eh.
Mada number one. Eti William Ruto anabomolea watu manyumba. Mimi kama Oria kutoka Siaya County nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Huyu nani? Hawa jamaa wenye wamebomolewa nyumba huku Chokaa wamepewa notice. Na hii pia sisi swali yenye tunataka kujiuliza sisi pia. Huyu jamaa mwenye alikuwa former parliamentary mbunge anaitwa Kirima. Nataka kuuliza Kirima pia hivi, familia yake, yes ni marehemu. Tunataka kuuliza familia ya Kirima hivi, muna claim hiyo 1,000 of acres ni yenyu, watu wenye walijenga huko watoke. Sasa pia sisi kama wananchi tunajiuliza hivi, je, huyo Kirima yeye pia alitoa hiyo shamba yote wapi? Tunataka kuuliza hivi, huyo Kirima alitoa hiyo shamba yote wapi? Na huu Mr. William Ruto, mambo ya kuleta tu trakta unabomolea watu manyumba, unakuja na trakta unabomolea, yani nyumba mzuri supu unabomoa inaanguka chini, hadi nashangaa kabisa. Kwa hiyo mimi pia nataka kukua neutral. Wewe pia unajenga nyumba Nairobi, umekuwa daktari, umekuwa mwalimu, umekula service yako, unaona ujenge nyumba Nairobi, uende ujenge nyumba Karen, ununue shamba huko. Hiyo miaka yote ujiulize hii shamba kwa nini hakuna mtu ashaichukulia? We maybe unanunua shamba, maybe umenunua shamba ya Ruto, umejenga hapo, umeweka rentals hapo, Ruto anakuja anabomoa. Kwa hiyo Wakenya pia nyinyi nataka kuambia hivi 4 minutes. Pia nyinyi nataka kuambia hivi, mwache tu kujenga manyumba ovyo ovyo. Ukiwa na nyumba, unajua William Ruto ni mtu wa dhiti. William Ruto ni kama DJ Afro. Unajua DJ Afro anaweza kukuambia uko London na wewe unaona uko kwako. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Tafadhali, tunajua William Ruto hata hii estate yenye iko hapa anaimezianga tu. Sasa unajua William Ruto yuko. Ameenda wapi? Ameenda huko Saudi Arabia, akirudi hii estate haiko. Anabomoa. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi. Mimi ni Oria, sikatai. Mimi nilitoka Siaya. Hapo Siaya nyumba yetu ukibomoa William Ruto utatuambia vizuri. Unajua area hapa Nairobi mimi naweza sema siwezi jua details ya Nairobi sana. Hata sasa hivi William Ruto asema nataka hii Jacaranda. Sitapigania Jacaranda, sio yangu, sio ya nyanya yangu. Ya nyanya yangu na guka yangu iko nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya mambo ya kununua tu shamba ovyo ovyo mwachane nayo. Ukiwa na pesa saidia mtu kama Oria kama mimi, tukule katikati. Hiyo ndio huyo ndio mtu wa Kenya lisi, lakini ukijenga na plot William Ruto atakuja abomoe. Juu yeye na Rigathi Gachagua wataki kuona gorofa, wanataka tu kuona mabati. Na mimi Mr. Speaker, nikimaliza nataka kuuliza William Ruto hivi, unasema eti unataka kujenga affordable housing. Je, yes, unabomolea watu manyumba, unataka kujenga affordable housing. Kama nyumba ya 2000 1500 inashinda Mkenya lisi kunini kulipa, anafungiwa. Hii ya 3000 ataweza? The answer is no. Kwa hiyo wachana na sisi na maisha mbaya na manyumba mbaya, tulete chakula. Hiyo ndio yangu tu.